Bwana Cisco, mambo vipi?
Bwana, tunamshukuru Mungu, uzima upo wala hatulalamiki bro.
Bwana Cisco, kuna mambo mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na Stephane Aziz Ki toka aondoke Dar es Salaam Young Africa kwenda kule Wydad katika nchi ya Morocco.
Yes. Okay.
Inasemekana kwamba maisha yake kule hayafurahii sana. Nini ambacho kinaendelea kwa Stephane Aziz Ki? Watazamaji wako wanataka kujua.
Kwanza nitoshe kusema ya kwamba Stephane Aziz, mi binafsi nilishawahi kumzungumza zaidi ya mara moja kwamba ye mwenyewe binafsi mchezaji hana furaha kwenye timu ya Wydad Casablanca kwa sababu miongoni mwa makubaliano ambayo walikubaliana na Wydad hayatimizwi kwa asilimia 100. Lakini ikumbukwe na watu wanatakiwa wafahamu kwamba Stephane Aziz alitakiwa na kocha Rulani Mokwena, unanipata vizuri eh? Mwalimu wa zamani wa Mamelodi Sundowns. Ukisema hivyo watu ndio watakuwa wanamkumbuka vizuri, lakini wakati yuko Wydad ndio alipendekeza kama siku suggest jina la Stephane Aziz, na walimfuatilia mabosi wa timu ya Wydad Casablanca. Of course waliridhishwa na uwezo wake na walitaka huduma yake, lakini kisicho kizuri Wydad na kocha ambaye alimtaka Stephane Aziz walishindwana. Umeona, lakini kwa kuwa mwalimu alimpendekeza na wao walimfuatilia, waliona ni mchezaji mzuri na walikuwa kwenye presha kubwa ya kwenda kushiriki mashindano ya Club World Cup. Kwa hiyo walihisi pia anaweza kawa ni mchezaji mzuri sana na atasaidia vizuri. Wasichokijua watu wengi ni kwamba dili lake Stephane Aziz na timu ya Wydad ni kweli lilikuwa ni dili kubwa, takriban kama bilioni 1 na milioni 700 na kitu hivi ndio pesa ambazo zitakiwa zilipwe, lakini pesa hizo hazikulipwa kwa sababu mwalimu ambaye alikuwa anamhitaji alikuwa hayupo. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana Wydad Casablanca kuriziki. Kwa hiyo waliomba wamtumie kwenye mashindano ya Club World Cup, then wakisharejea kwenye mashindano hayo wataangalia na kile ambacho mchezaji amekionyesha, ndio walipe fedha hizo zote ambazo walikubaliana na klabu ya Young Africans zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Lakini sasa kitu ambacho kipo, mchezaji kuingia moja kwa moja kwenye mfumo wa timu, kwa sababu mwalimu aliyopo hakufurahishwa na huduma ya Stephane Aziz na aina pia ya uchezaji wake, hivyo hakuwa chaguo lake na kumpa nafasi. Sasa Aziz pia yeye mwenyewe amechoshwa na yale mambo ya kukaa nje ya uwanja, kutopata nafasi kwenye kikosi cha Wydad Casablanca, kwa sababu kwanza moja, ikumbuke matamanio yake makubwa ilikuwa ni kwenda kucheza Club World Cup, lakini hakupata hiyo nafasi ya mara kwa mara, japokuwa ndoto yake imetimia, lakini sio kwa kutimia kwa kucheza kwa dakika 90 ama kwa kucheza kwa dakika 60. Mechi zote ambazo alikuwa anapata nafasi ni kumalizia tu muda, kwa maana unakuta mchezo umebaki dakika 10, dakika 15 ndio Stephane Aziz anainuliwa na Pasha anachukua nafasi. Kwa hiyo ametimiza, unaweza kusema kama nusu, kwa sababu lengo ilikuwa ni kucheza, lakini amecheza sio kwa dakika nyingi, unaweza kusema ametimiza, lakini hakufurahishwa yeye, lakini pia kocha sasa Wydad, kocha mpya, na yeye hakufurahishwa. Sasa taarifa za ukweli na za ndani nishai kuzitoa pia, nafikiri watazamaji wa Kings watakuwa wanaelewa. Nilizungumza, nafikiri nilifanya mahojiano na Dominic Salamba baada ya kupata taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, na taarifa hizi nilipata kutoka kwa miongoni mwa wajumbe wa klabu ya Young Africans kwamba Stephane Aziz huenda akarejea tena kwenye klabu ya Young Africans. Asilimia zilikuwa ni 50 kwa 50 kubaki ama kurejea. Sasa nafikiri juzi kocha wa Wydad Casablanca alihitaji apunguze wachezaji watatu ndani ya klabu ya Wydad Casablanca, na alipeleka mapendekezo kwenye uongozi, na uongozi hauna shida kwa sababu wameamini project ya kocha, na wao unajua viongozi wote wa timu huwa wanaamini kwenye mipango ya mwalimu na wanaamini kwenye project ambazo mwalimu anafanyaje, anazitengeneza. So far so good. Walimkubalia afanye kwa anachokitaka, lakini sasa miongoni mwa majina hayo matatu liko la Stephane Aziz, kwamba mwalimu pia anaona alizishwi na uwezo wa Stephane Aziz na hawezi kuendelea na mchezaji kama Stephane Aziz. Hivyo miongoni mwa hao wachezaji watatu ni Stephane Aziz, naye anatakiwa pia aondolewe kwenye kikosi cha Wydad Casablanca. Sasa taarifa za uhakika mno, mwana Kings anatakiwa uichukue, yani taarifa za uhakika mno ambayo pia leo tunawapa exclusive wana Kings Media kwamba Wydad Casablanca na Stefan Kiaziz hawako pia kwenye ndoa nzuri, ndoa yao inaweza kavunjika, na taarifa za uhakika huenda tarehe 10 Stefan Kiaziz atatua katika ardhi ya Tanzania na atarejea tena kwenye klabu ya Young Africans. Young Africans wanawasiliana vizuri na Stefan Kiaziz na wanatengeneza mazingira ya kumpokea Kiaziz ili aweze kurejea ama waendelee kumtoa kwenye timu nyingine, kwa sababu ikumbukwe wakati Stefan Kiaziz anaondoka Young Africans waliamini kwamba ataenda kuonyesha kilicho bora, kwa sababu Stefan ni mchezaji mkubwa na walifanya usajili na bila kupepesa macho walimsajili Feitoto Young Africans. Hivi tunavyozungumza walishamalizana na Faisal Salum Feitoto kwa sababu ya kuchukua nafasi ya Stefan Kiaziz. Sasa kama Stefan Kiaziz ameshindwa, itabidi arudi tena, na Feitoto alisajiliwa kama mbadala wa nani? Wa Stefan Kiaziz. Kwa hiyo taarifa ambazo zipo za uhakika kweli kweli, huenda akaondoka ama akarudi akaendelea kucheza tena, lakini lazima arudi, na tarehe 10 ya mwezi huu atarejea kwenye ardhi ya Tanzania Stefan Kiaziz. Sasa huenda ndio akatumikie miamba hiyo ama ikatafutwa alternative way ili aendelee kusakata nini kabumbu. Kwa hiyo viongozi wa klabu ya Yanga wameshafanya mazungumzo na Wydad Casablanca, lakini wameshafanya mazungumzo na mchezaji mwenyewe kwa maana ya Stefan Kiaziz. Kila kitu kiko vizuri. Tarehe 10 mwamba atatua kwenye ardhi ya Tanzania ili kuendelea na program nyingine, lakini taarifa za uhakika anarejea Young Africans Stefan Kiaziz. Maisha ya Wydad Casablanca yamemshinda. Of course viko vitu vingi sana ambavyo inasemekana, kwa sababu wengi wanasema toka ende kule pia anashindwa hata kuperform vizuri kwa sababu ya mazingira, lakini pia wengi wanamhusisha Hamisa Mobetto, mke wake, yani anashindwa kutengeneza mazingira kuwa hivyo. Wengine pia wanahusisha maisha ya Tanzania ni kama amemvaa, yani ameshakuwa Mtanzania sana, kwa hiyo anashindwa pia kubadilisha nini mazingira, na ndio maana anashindwa kuingia hata kwenye mfumo wa timu kama Wydad Casablanca. Lakini yote kwa yote, mimi nafikiri yeye ni mchezaji anajua nini anachofanya na changamoto anazijua yeye, lakini taarifa tu za uhakika ni hizi ambazo anazitoa kwamba Stefan Kiaziz anarejea kwenye ardhi ya Tanzania na huenda kajiunga tena na klabu ya Young Africans. Sasa Yanga wenyewe ndio wataamua kubaki naye ama mtoe kwenye timu nyingine. Hayo ndiyo yako hivyo ndugu yangu.
Na unavyoangalia Stefan Azizi akija katika viunga vya Jangwani, unaiona nafasi yake kulingana na sajili mpya zinazofanyika? Tumeambiwa kuna Mohamed Doumbia naye anahusishwa, kuna Arthur Bada anahusishwa pale, lakini pia amemwacha Pacome, amemwacha Chama, lakini pia anaongezwa Faisal Salum. Unaionaje nafasi yake ndani ya viunga vya Jangwani akirejea?
Kwanza Young Africans kumbuka wanabadilisha mwalimu, yani kwa maana ya kocha atabadilika, si yule Miloud, kwa sababu Miloud ameshaondoka ndani ya kocha cha Yanga, atakuja kocha mpya. Kwa hiyo mahitaji ya kocha mpya yeye ndo anajua mtumie ni nani. Lakini Yanga sasa wana wachezaji wengi wanaocheza nafasi ya namba 10 kwa sababu wanakuja Feitoto, Doumbia pia, lakini Arthur Bada, wote hao unawazungumza namba 10 na ni wachezaji wazuri kweli kweli. Kwa hiyo si vita ndogo na huwezi kumkatia tamaa mchezaji kwa sababu ikumbuke ni mchezaji mkubwa sana na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewapa Young Africans mafanikio, lakini mchezaji ambaye anajua vizuri Young Africans. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua kikombe cha Yanga kinakaa wapi, sufuria iko wapi, jiko liko wapi. Huwezi kumkatia tamaa kusema asipate nafasi, lakini mimi nafikiri kama atarudi atakiwa pambane, aache kuridhika, nafasi atapata. Na kwa taarifa ambazo mimi niko nazo, kocha ambaye anakuja kwenye kikosi cha Yanga Afrika ni Rulani Mokwena, na kama atakuja Rulani Mokwena, ikumbuke Mokwena ni miongoni mwa makocha ambao anamkubali Stefan Kiaziz. Kwa hiyo pia inaweza kawa advantage kubwa sana kwa Stefan Kiaziz kupata nafasi zaidi. Unanipata vizuri, kwa sababu kocha ambaye anayekuja ni kocha ambaye anampenda, anamuhitaji, kwa sababu hata huko anapotoka kocha yeye ndio alimsuggest aende. Sasa anarejea tena na kocha naye anakutana naye, kwa sababu taarifa zilizopo Young Africans walishatoa hadi pesa kwa Rulani Mokwena. Baadhi ya fedha walishamkabidhi na Mokwena yuko tayari, yuko radhi kwa ajili ya kuja kwenye ardhi ya Tanzania kuifundisha Young Africans. Sasa kocha anakuja na mchezaji wake ambao alikuwa anamhitaji, na Mokwena zaidi ya mara mbili amezungumza, anatamani kufanya kazi na Stefan Kiaziz. Inaweza ikawa nafasi ya Azizi kupata nafasi tena, lakini nafasi so masiara. Wako watu wengine, kwa sababu hata Mokwena amesema mpira Kiazizi leo hii anakuja anakutana na watu wengine ambao wanakipiga kweli beauty beauty Faisal Salum Feitoto, unafikiri inakuwaje? Kwa hiyo akijituma naamini namba anaweza akapata, kwa sababu si mchezaji mbaya Stefan Kiazizi. Kila timu pia inatamani wawe na mchezaji kama Stefan Kiazizi.
Stefan Azizi alikuwa anavaa namba 10 mgongoni na sasa ameondoka, anataka kurudi tena. Kuna Celestine Eka anakuja, kuna Arthur Bada, bado naiona namba 10 mgongoni atavaa ile ile.
Ufalme wake ni mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga, na hata kirejea yeye ndo atasema nini anatakiwa afanyiwe, wengine watasubiri. Kwa hiyo kama issue ya jezi, naamini kama anarejea atavaa jezi yake namba 10. Sijaona mtu akuchukua jezi yake namba 10 kwa sababu ikumbukwe yeye pale ni legend ndani ya klabu ya Yanga na ameisaidia Yanga kwenye nyakati zote na ana jina kubwa ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na changamoto yoyote kwenye upande wa jezi, labda yeye tu mwenyewe atake kubadilisha, lakini Stefan Kiazizi ataka akirejea leo, jezi atakayoitaka na atakayoivaa.
Basi mimi nikushukuru sana bwana Cisco.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini waambie watu wako kwamba mimi ni MC pia, nafanya shughuli zote za MC, lakini pia na mziki mzuri, lakini pia natoa huduma ya picha, video, tunafunga ukumbini pia TV, na tunatoa gari kwa ajili ya maharusi. Gari zetu ambazo tuko nazo ni gari za kifahari, yani hata ukipanda siku ya harusi yako unaona yes, nimepanda gari, kwa sababu tuna Discovery 4 pamoja na Range. Kwa hiyo hata unapoweka booking tunakuambia gari ambayo tuko nayo kwa wakati huo. Lakini pia natoa meds kwa ajili ya sherehe, lakini kama haitoshi bwana, tunatoa pia champagne kama ofa kwenye sherehe. Kwa hiyo yote hayo unayapata kwa gharama nafuu mno, na MC Cisco anakupatia hivyo kwa sababu tu anataka kila mtu afanye sherehe iliyoko nzuri, na ndio maana ameweka mavitu kibao, alafu gharama yake ni ndogo. Kwa hiyo pia wanaweza kunipigia kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044. Narejea tena namba yangu ya simu, ijapokuwa hujaniruhusu, ni 0782 055 044. Wakipiga tutawapokea na utapatia huduma bora kweli kweli ya MC pamoja na vikorombwezo vyote ambavyo tumevitaja. Mimi nashukuru sana Kings Media.
Bwana, mimi nikushukuru sana MC Cisco.
Asante sana bro.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.